Ya 14 hizi zinaelezea kuthibitisha kufufuliwa, kwamba tutaishi, tutakufa na tutafufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kidogo tutaona matokeo na hali ya waliokataa wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, makafiri watakuwa na hali gani? Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalu a idha dhalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Ndio? Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu adhabal khuldi bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu alazim. Baada Mwenyezi Mungu kutuonyesha uwezo wake jana katika vipengele kwamba yeye Mungu ndio ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo, sawa sawa sawa. Na yeye Mungu ndio anaendesha mambo ya duniani, mbinguni na ardhini, kisha yanapanda kwake, sawa. Na yeye Mungu ndio mjuzi wa ghaib na mambo ya dhahiri, na yeye Mwenyezi Mungu ndio akafanya vizuri kisha akaanza kitu ni ndo kazi, kitu akikuwepo kisha ukakivumbua kikawepo, huko ndo kwenye kazi. Lakini kilikuwepo alafu kikawa nini ukakirudisha tena, ni rahisi sana. Leo katika darasa yetu ya Kariakoo mchana tumesoma habari ya Zakaria. Umeelewa? Alif kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba. Sawa. Akafikia pahala akasema nipe mtoto atakayenirithi kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu akamwambia utampata mtoto. Akasema nampataje mtoto, nishazeeka na mke wangu ni tasa. Akaambia jambo dogo, mimi nilikuumba wewe ukuwepo, Wewe si nishaanza kukuumba na hukuwepo. Sasa kwa nini ukushangaa kwamba niliweza kukuumba ukuwepo? Huwa alayya hayyin, ni jambo jepesi kwangu, hukuwepo nikakuumba. Kwa hiyo nitashindwa kukupa mtoto wakati ushakuwepo? Nitakupa mtoto na jina lake anaitwa Yahya, atakurithi wewe na atawarithi wazee wako. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo miongoni mwa picha na sura kama hiyo ndio aya tunazotaka kuzisoma leo kiufupi. Waqalu, na walisema, aidha dhalalna fil ardi, hivi tutakapopotea ardhini baada ya kufa. Tutakapopotea ardhini baada ya kufa. Mtu akifa anazikwa ardhini, kisha anaoza, akishaoza anakauka, akishakauka anachakafuka. Umeona hizo ngazi hizo? Unatiwa ardhini na maji yako, alafu unavimba, unaoza. Ila wale wachache ambao Mwenyezi Mungu amewakitari. Kuna watu wanaingia ardhini, ardhi haiwatafuni, hawaozi, hawafanyi chochote, wanakuwa kama wamezikwa leo, hata wakikaa miaka 100. Mungu atujalie katika hao. Lakini kuna wengine kabla hawajazikwa washaoza. Jamaa, haya tutaharibikiwa jamaa, twendeni tukazike, tutaharibikiwa. Tunabadilisha lugha, tunaleta tafsida, manake ataoza, ataoza. Na kipindi kama hiki cha joto hichi. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu unafika wakati wake anawarudisha kwao, akishatoa roho zile nyama zao haziozi, zitakauka tu. Na kuna wengine wamekutwa hata yale maji ya kuosha hayajakauka na sanda yake bado mbichi, na kakaa miaka 30 kaburini. Salim Mtume Muhammad. Hilo linawezekana, na analoliweza hilo nani? Ni wewe kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishi anavyotaka Mungu, ardhi haikutafuni. Ardhi hii, ardhi haimli mpenzi wa Mungu, inamwogopa, haimli, itamuhifadhi vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kuoza nako sio kuzuri bwana. Hawa wanasema tutakapopotea ardhini, maana yake tutakapokufa tukaoza, baada ya kuoza tutakauka, baada ya kukauka inakuja nafasi ya kuchakafuka, inaitwa ramu. Aliyochakafuka anaitwa ramim, unga unga tena, yeye na mifupa yake na nyama zake, mwisho unachanganyika na mchanga, yeye na mchanga. Na mwanadamu akifa anakufa mpaka mfupa unachakafuka. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramimu. Mwanadamu anaoza wote isipokuwa kuna baki kitu kinaitwa ajibu dhanab. Ajibu adhanab, wenyewe masheke wanakiita kifupa cha mkukunye. Kifupa, kuna mfupa mmoja wa kiuno huwa uozi, ni kama kijikia hivi, alafu juu kina kirungu. Yule mwanadamu kile kirungu kile cha kwenye kiuno akiozi, lakini yeye wote anakwisha mpaka fuvu lake, mpaka mifupa miundi. Lakini kile Mungu amekiumba kigumu sana, kile kinabaki milele. Tumeelewana? Inabaki ndio kama mbegu. Siku ya Kiyama mtu anaanza kuota kuanzia ajibu dhanab, anaanzia pale.
Nenda katika makaburi yako utakuta naitwa ajibu adhanabu, mfupa wa mkukunye. Katika lile jembe la kiuno la mwanadamu ndani kuna kimkia chenye kirungu. Waliosoma mambo ya biology hapa wanajua haya. Kwa hiyo hawa wanauliza, wa idha dhalalna, tutakapopotea, fil ardhi, ardhini, baada ya kufa, wanaleta istifahamu ya istighrabu wa taajub. A inna la fi khalqin jadid, hivi kweli sisi tutarudi katika umbile jipya? A inna la fi khalqin jadid, hivi kweli sisi tutarudi tena katika umbile jipya? Bal hum, bali wao, biliqai rabbihim kafirun, ni wenye kukanusha kukutana tena na Mola wao. Makafiri wanapinga mkutano tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anaendelea kumwambia Mtume Muhammad, qul, wajibu hao, qul, wajibu, yatawaffakum malakul mauti, atawafisha malaika wa kifo, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu kuwaua, thumma, kisha, ila rabbikum turjaun, kwa Mola wenu tu mtarudishwa. Tumeelewana? Qul, wajibu, wasiwe na wasiwasi, kwa fi'lu mudhari, yatawaffakum, atawafisha, malakul maut, Israili, malaika wa kifo, atakuja one day, yes. Wazaramu wanamuita Mwarabu, atakuja Mwarabu atawafisha, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu kwa ajili hiyo tu kuua, atakuja. Thumma, kisha, ila rabbikum turjaun, kwa Mola wenu tu mtarudishwa. Tumeelewana? Na mnarudi kama mlivyokuwa. Bal bala qadirina ala an nusawiya banana. Mungu anasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Wacha kurudi nyinyi tu, mtarudi mpaka kuna hizi zenu. Hizi zinaitwa nini? Finger print. Kiarabu zinaitwa banani. Zinaitwa banani hizi. Unarudi maana Mungu anakuelezea sayansi. Nyie mnaona mzungu ndo amegundua mambo ya finger print. Ni Mungu anatoa siri hapo. Utarudi na kila kitu chako mpaka na hizi alama zako za vidole hizi, kwa sababu hizi hazirudii kwa mtu mara mbili, labda baada ya miaka 36,000 ndo anazaliwa mtu mwingine anakuja na fingerprint zako. Baada ya miaka 36,000. Nani mwenye miaka 1000?
Sabini yenyewe mtihani.
Miaka 1000 hiyo. Kwa hiyo tangu milenium hii imeanza hajarudia mtu hizi. Hii si mwaka 1000 miaka ngapi? Twende hiyo yenu nyie 1900 au 2000, 2000 na anakuja mtu baada ya miaka 36 na fingerprint zako. Kumbe ndio kwanza mna miaka 2000. Mungu anasema wacha wewe kurudi na macho yako na libichwa lako hilo kubwa kubwa, tutakurudisha na hizo fingerprint zako. Mswalini Mtume Muhammad. Manake kila kitu chako kinakuja vile kilivyokuwa. Bala qadirina ala an nusawiya, yani ile michoro ambayo kwamba imechorwa, tunajua zipo kazi Mungu anakuambia narudisha vile vile. Wakalu, na wakasema, aidha dhalalna, tutakapopotea, fil ardi, ardhini, katika makaburi yetu, ainna la fi khalqin jadidi, hivi sisi tutarudishwa katika umbile jipya. Bali hii ya mshangao, Bal hum biliqai rabbihim kafiruna, wanachekesha sana hawa, wanakanusha mkutano na Mola wao. Qul, waambie, yatawaffakum malakul mauti, atawafisheni malaika wa kifo, ndo mzee Jibril aka Mwarabu, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu kwa kazi hiyo. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha kwa Mola wenu mtarudishwa. Mimi nazipenda aya hizi, hakuna thumma ila rabbikum tarjiuna, hamna tar kwamba mtarudi, zote mtarudishwa. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa. Thumma ila rabbikum turjauna, ziko hivyo tu, mughayyaru sigha, mabniyu lilmajhuli, hamna mabniyu lilfa'il. Mmeelewa maana yake nini? Hakuna mtu anayerudi mwenyewe, ni kurudishwa. Tumekaa na mipango yako mwenyewe, kesho umepanga sijui ndo utafuturu Ikulu, leo cha inakuta mbele ya inna lillahi. Juzi dadangu Bi Fatma, Mungu amrahamu, tumemzika Jumatatu juzi, siku tano nyuma hivi au nne, maana ilikuwa Jumatano hivi kitu kama hivi, tulikuwa tunamzika ndugu yetu mwingine tukimwita Billahi Baba, jirani yangu pale, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu anakaa. Allahu Akbar. Ramadhani 28 au 29 kama hivyo, Shabani 28 au 29 Shabani. Nimetoka darasani nimeenda kuzika pale, nimehudhuria, watu wanakwenda makaburini, mimi nikawa naenda hospitali. Sasa wakati natoka nimekutana na marehemu Bi Fatma, kanikimbilia, alikaa barazani kwangu, akaniambia, kaka unitaki? Nikamwambia nakutaka sana dadangu. Akalalamika kidogo, nikamwambia nina mambo mengi siku hizi, lakini insha Allah Jumatatu njoo ofisini tutaongea. Kumbe ndio Jumatatu nilomzika. Wattaqu yawman turjaun thumma ila rabbikum turjaun. Yani hapa tumekaa tunasubiri kama vile unavyoitwa katika meza ya mnuso kwamba usiinuke mpaka zamu yako, mpaka wahudumu wakufate. Bye. Twende. Kwa hiyo kaa ujitayarishe kuitwa na kurudishwa. Siku hii karhan wa kurhan, ikifika twenzetu twenzetu, hamna mjadala. Sawa. Ya ayyuhalladhina amanu, kasema maneno mengi hapana, sitaki. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa anfiqu mimma razaqakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Umeona? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Toeni tulivyowapa kabla hajamfika mmoja wenu mauti. Kumbe kifo ndio kinafanya kinakujia wewe ukienda hivi. Na wenyewe wanakwambia mauti na sisi ni kama mtu na kibaka.
Yaani wewe uko mbele, kibaka anakuvizia, anakulia timing wapi atakupiga ngeta. Unajua ngeta? Kabali. Atakurukia wapi? Kwamba labda hapa si. Hapa si. Wewe mwenyewe una wasiwasi, umekaa unafundisha kama kumbe mauti yangu yako hapa nyuma yangu sasa hivi. Mimi nasomesha. Wewe uliokaa unanisikiliza, mauti yako yako nyuma hapo. Ingekuwa ni kitu cha kushika kushika hivi na yakamata. Mwenyewe una hata wasiwasi. Sawa? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin karibin fa asaddaq. Mungu nirudishe muda mfupi nikatoe sadaka. Wa akum minas salihin. Mungu anasema hivi, wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mungu haicheleweshi nafsi yoyote ukifika wakati wake. Upewi hata dakika 5. Upewi nyingi sana dakika 5. Sekunde upewi. Masala yale ya mpirani ya kusimama mtu na lile extra bao la time lile, alafu ndo zimepigwa 10. Sasa dakika 10, yule alofungwa dakika 10 anaona ndogo, aliyoshinda dakika 10 nyingi, kaonewa. Huku hamna hata sekunde. Wama amruna illa kalamhin bilbasar. Mungu anasema wama amruna illa kalamhin, jambo letu la kifo ni kama kupepesa jicho, ushakufa. Umeelewa kera? Yaani au umeelewa vizuri? Malaika yule ndo kazi yake, hataki tuchezee. Sawa. Kul, waambie, yatawaffakum malakul maut, atawaua mfalme, yani malaika wa kifo, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu. Kazi yake yeye ni hiyo tu, kutoa roho. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha mtarudishwa kwa Mola wenu. Sehemu nyingine Mungu anasema fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhiruna, ukifika muda wao hawaongezewi wala hawapunguziwi. Mungu akisema dakika zako 60 60, hamna 60 na sekunde, haiji. Kisha baada ya kusema mambo hayo, anazungumza huko sasa watu waliokanusha kifo wakaishi ovyo ovyo, au hawajakikanusha kifo lakini waliishi wanavyotaka wao. Mafungu mawili hayo, sawa. Kuna ummatu da'wa wa ummatu ijaba, ummatu wa ummatu ijaba. Katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mafungu mawili, kuna ummatu da'wa na ummatu ijaba. Ummatu da'wa mpaka hawa Wakristo wanaingia, kwa sababu tunatakiwa tuwape da'wa, tuwalinganie. Ummatul ijaba ndiyo sisi. Sasa sisi kuna kundi pia ndani, kuna watu wamekubali kwamba kipo kifo, lakini hawaswali. Kipo kifo, hawafungi. Hivi Ramadhani ipo, wao wako huko na mambo yao, wanakula. Wanakubali kifo kipo, lakini wanaishi watakavyo wao, hawaangalii mipaka ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakula rushwa, wanakula riba, wanacheza kamari, wanabeti. Mtihani mkubwa huo sasa hivi kubeti. Watu wamebeti, wamebeti mpaka wanabeti shehe atavaa koti rangi gani? Amnisikii? Sasa hivi mtihani mkubwa, kila nyumba ina kibanda cha kubeti, kila nguo ina kibanda, ina andiko la kubeti, kila ujumbe unaokuja kwenye simu Wa kwanza, wa pili, wa tatu kubeti, kamari, pombe, maramli hayo, yani ni vitu vya kawaida tu. Lakini ukimwambia we dini gani, anakwambia mimi Muislamu, lakini kwa kula riba hana mfano. Mimi dini gani? Mimi Muislamu. Acha, ana mikeka hapo, kakaa anasikiza darasa, mfukoni ana mkeka watatu mzuka. Jisachi, unachanikia wapi mkeka? Anafuturu lakini ana mkeka wake kiunoni. Tusemeni wote inna lillahi. Amegeuza yale maasi yote, ameyapa jina zuri, anaita starehe, lakini Muislamu analewa, anazini, Mungu anawakusanya siku ya Kiyama, anasema hivi: walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau utakavyowaona almujrimuna, waovu upande wa da'wa na ijaba, nakisu ruusihim, walivyoviinamisha vichwa vyao kwa fedheha, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wanasemaje? Rabbana, e Bwana wetu mlezi, absarna, tushaona, wasami'na, na tushasikia, tunakuomba farji'na, turudishe duniani, na'mal salihan, tukafanye mema, inna muqinuna, hakika sasa sisi tuna yakini. Wanalisema hilo neno siku hiyo, too late. Darasa yetu ya jana ile, tumekupeni masikio, tukakupeni na macho, tukakupeni na akili. Leo wanarudia hapo, wanarudia hapo. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, pindi utakapowaona, hii ni lau, ukiwaona waovu siku hiyo, nakisu ruusihim, wameinamisha vichwa vyao kwa fedheha, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wanapaza sauti kwa kusema rabbana absarna, e Mola wetu tushaona wenyewe leo kwa macho yetu, wasami'na, na tushasikia waziwazi hapa, farji'na, tunakuomba turudishe, na'mal salihan, tukafanye mema, inna muqinuna, hakika sisi ni wenye yakini. Sasa Mungu anasema kitu hicho hakuna, kitu hicho hakuna. Kuna sura nyingine anajibu, tukisoma mbele tutaona Mungu anasema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum nadhir. Awalam nu'ammirukum, kwani hatujakupeni umri, hatujakupeni maisha, maisha ambayo yatadhakkaru fihi man tadhakkar, yanamwezesha kukumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Tulikupeni maisha miaka 60 umeishi duniani, na isitoshe wajaakum nadhir, akakujieni muonyaji, mtume baada mtume, wakaja mashehe baada mashehe, akaja Walidi juu ya kiti pale, unakwambia mimi nikurudishe, kaa hapo, vua mkanda, subiri. Jamani, wakati ndio huu. Mungu anasema awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni umri? Umri gani? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ambao unamwezesha kukumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Na isitoshe sio muda tu, wajaakumun nadhir, na mitume ikawajia na mashehe yakawajia, wakakuelezeni, wakasoma aya na hadithi, mkaanza kuzitafutia uswahihi na udhaifu. Hadithi hiyo dhaifu kapokea nani? Katika ugomvi wa dhaifu na sahihi kwenye hadithi inayoelezea fadhail hauingii. Hadithi inayoelezea fadhail, Ugomvi wa udhaifu na unasomewa hadithi nakwambia ukifanya hivi unapata hivi, wewe fanya. Ukifanya hivi unapata hivi. Maadamu ni hadithi fanya kwa kuogopa siku hii. Kwa hiyo ukiambiwa hiyo lete dhaifu, hiyo dhaifu mtu. Wewe dhaifu nini wewe? Kuna kimbembe huko mbele kinakuja. Lugha hiyo mnaijua? Jamani, siku hiyo ipo, atutishani kwa sababu tunamnukuu mwenye Mungu. Sawa? Haya ndo maneno yake. Twende.
Walau shi'na.
Walau shi'na, Mwenyezi Mungu anasema lau tungetaka, la ataina kulla nafsin hudaha, tungemipa kila nafsi uongofu wake ikawa kama malaika. Sawa? Tungelipenda basi tungekufanyeni malaika. Kila mtu afanye anavyo, manake huwezi hata kuasi, huwezi hata kufanyaje, yani unakwenda remoted kama malaika. Mungu amemuumba malaika akatuumba na sisi na majini, sawa sawa, na akawaumba wanyama. Tofauti yetu sisi na malaika, sisi Mwenyezi Mungu ametupa kitu kinaitwa kasbu, kuchuma, tunaweza kujichumia. Malaika hana uwezo wa kujichumia, ndio ile inaitwa al-ikhtiyar. Mnanielewa vizuri? Ukitaka kufanya jema unafanya, ukitaka kufanya zuri una, ndio hiyo. La nukallifu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha. Hiyo alkasbu, mwanadamu kaumbwa hivyo. Malaika hana kasbu ya upande mwingine, upande wake ni kufanya tu. Wayafaluna, Mungu anasema tungetaka tungekufanyeni kama malaika, lakini hapana, sisi tumekupeni nyie kasbu, kuchuma. Sawa, na tukakupeni nafsi. Sasa ubaya wa hii nafsi hii imeumbiwa kupenda maovu, imeumbiwa nafsi ya mwanadamu inapenda kufanya yaliyokatazwa. Al-insanu harisun lima munia. Sasa wewe nenda kashindane na nafsi yako uikataze. Wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi la ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratu bisui. Mungu anasema maneno hayo, nenda kashindane na nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo na moto, kisha pepo akaizungushia magumu, machungu machungu, makarihi yasiyopendwa na nafsi. Kisha moto akauzungushia yanayopendwa na nini? Na nafsi. Upande wa kulia huku kuna pepo, kushoto kuna moto. Huku kulia huku kuna machungu, kushoto kuna matamu. Kwa hiyo nafsi inapenda nini? Matamu. Nenda kaikataze haya matamu ya kupita hapa duniani, uingie machungu ya kupita duniani ili ukapate matamu ya milele yasiyokwisha. Tusemeni inshallah. Kwani nini kufunga siku 29 mpaka 30 tu? Kufunga jambo gani unaliona tamu baya? Kibinadamu kufunga, kukaa na njaa, funga uingie peponi. Kuacha mpira kuangalia na kuja kusimama kuswali, kitu gani kitamu? Kuangalia mpira na kuja kuswali, kitu gani kitamu? Kuangalia mpira eh? Unaona dana dana kanzu nini, sawa? Acha, njoo uswali. Tumeelewana vizuri? Na mfano wa hayo. Sasa nafsi yako siku zote inakupeleka katika matamu matamu, itizame inakupeleka kubaya. Umeelewa vizuri?
Mungu anasema ningetaka ningekufanyeni na nyewe malaika, lakini nisingewalipa. Nisingewalipa. Mimi nataka niwalipe kwa kuona uchungu. Raha ya malipo ni yale uliyofanyia kazi. Piga zege, unapiga zege, jioni unachukua buku lako unasema yes, mwanamume shabashi. Au unataka upewe tu bure bure? Umekaa tu na mtoto wa kiume. Mmenielewa vizuri? Yaani umekaa tu hapo hapo ulipokaa upewe hela. Nenda kapambane, ndio mwanamume. Kwa hiyo pambana hapa ili upate pepo. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, akasema sil'atu Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, nenda kainunue. Hamna kuingia pepo kila laini. Anasema lanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, tutakupieni mitihani mpaka tumjue mwenye kusubiri na tumjue mwenye kujitahidi na mwenye kusubiri. Wewe unaonaje Mungu anakutaka akuone katika mashababi? Au unataka unaingia peponi mwenyewe? Karibu peponi bwana. Unaingia peponi na manundu manundu na kandunda. Umeelewa? Damu damu unaingia peponi. Sasa hivi hatutaki kuminywa hata kidogo. Kidogo wewe bwana, mtoto wa kiume bwana. Utaki hata kuguswa. Wewe ndio nani Zakaria? Utaki hata? Yaani umeumwa kidogo unaamka asubuhi, mimi leo mimi kusema hivi naarisha mimi. Bwana, siri yako bwana. Jikaze kidogo. Ukiumwa kelele, ukiuguliwa kelele, ukikosa hela kelele, ukifukuzwa kazi kelele, ukifukuzwa katika nyumba una kodi kelele. Sasa wewe mtu gani usiguswe guswe? Leo tumetengenezwa hivyo, basi mtu hutaki, unataka starehe tu. Mungu anasema hicho kitu mimi sikitaki. Nimekupa roho yangu bure, macho yangu bure, miguu, mikono, pumzi, utumbo, kila kitu, nisikuguse guse basi. Huna gharama hata ya kitu. Zakaria, tizama ndevu zako zimekuwa vizuri hizo, umezilipia wapi? Lazima tuone gharama ya ndevu. Usujudu, tabu, ufanyeje mpaka peponi. Ndio Mungu anataka hivyo. Leo nakupeni falsafa yake. Hamna kuingia peponi tu. Ya, uko peponi unajikuta haina raha pepo ya hivyo. Si bi harusi bwana. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin huda. Lau tungependa kila nafsi tungeipa uongofu wake. Lakini anasema hapana, walakin, lakini haqqal qawlu minni, umethibiti maneno yangu, la amla anna jahannama, nitaijaza jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in, katika majini na watu wote. Kwamba kuna moto pia nimeuumba, una haja ya kula. Kwa hiyo hamna kupewa mtu huda hivi hivi tu, aufanyie kazi ili aukwepe moto. Kwa hiyo nenda kapambane, kama unavyopambana kuikimbia njaa, basi pambana zaidi kuukimbia moto wa jahannam. Semeni inshallah. Yaani juhudi yako kubwa ujue huko kuna moto umeumbwa na Mungu anasema nitaujaza. Sasa usiwe katika kundi la kujazwa motoni, jiweke katika kundi la kwenda peponi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, kwa sababu amekupa kitu kinaitwa alkasbu. Nenda kachume ya kukupeleka peponi. Sasa ukishaingia watu motoni, wanaambiwa fadhuku bima nasitum, onjeni kwa sababu ya kusahau kwenu, liqaa yaumikum hadha, mkutano wenu wa siku hii. Bima bau sababia Fadhuku, onjeni adhabu ya moto, bima nasitum, kwa sababu ya kusahau kwenu, liqaa yaumikum hadha, mkutano wenu huu wa siku ya leo, siku ya Kiyama. Inna, na hakika sisi, nasinakum, tunakusahauni motoni. Nyie mlitusahau kule, mkaisahau siku hii, na sisi leo tunawasahau wapi? Motoni. Wadhuku, na onjeni, Adhab al-khuldi, adhabu ya milele humo, bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale mlokuwa mkiyafanya. Mungu atukinge na adhabu ya moto. Hasa katika siku ya Kiyama isema sana ile dua, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Sione hiki kijiko cha Ramadhani, huu ni uradi kwa ajili ya haya. Mtume anasema ombeni sana mambo hayo matatu, kwamba Allahumma innaka afuwun tuhibbu abada. Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. La kwanza ombeni msamaha, nastaghfirullah. La pili ombeni pepo, nas'aluka aljannata ilahi, tunakuomba pepo ewe Mola wetu. Na tatu muombeni Mungu awalinde na moto, wa na'udhu bika minan nar. Sawa. Lakini kuna watu leo ndani ya Ramadhani akishatolewa salamu, tuna Imam Mursalina mwenyewe anaipiga kwa Hijazi, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu anaanza ashhadu an la ilaha. Wewe unainuka, unawahi wapi wewe? Unawahi wapi?
Nasemaga bida.
Wewe unawahi wapi? Mbona sikuelewi, unataka nini, utaki nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Tunamuomba Mungu msamaha kwa makosa tuliofanya miezi 11. Tusamehe Mungu, si wajinga ndio tushaharibu, lakini umetutia katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani maana yake nini? Mwezi wa kuchoma madhambi. Ile madhambi hutaki kuyachoma msikitini, unatoka msikitini. Nasaluka aljanna, tunakuomba pepo. Wa naudhu bika minan nar, na tunajilinda kwako na moto wa jahannam. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya Tawwab. Ewe Tawwab, tutubie, tukubalie tauba zetu na utusamehe sisi na wazazi wetu wawili na wazee wetu, raha ya pepo, kuingia peponi na babako na mama yako. Sio uko peponi wewe, baba yuko motoni, mama yuko motoni, watoto wako wako motoni. Pepo hiyo haina raha. Raha ya pepo kama dunia, ukipata ule na wenzako. Ndio ya Tawwab tub alaina waghfir lana. Napendeni sana kuwaombea Mungu wazee wenu. Rudia sana kusema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kila baada ya adhana, kila ukishamaliza adhana ile, ukishamaliza adhana kuna dua yake ya adhana, mnaijua? Allahumma rabba hadhihi
Innaka la
Ukishafika hapo sema rabbi ighfirli waliwalidayya mara tatu. Rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, kisha warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal muafata ad-daima fi dini wad dunya wal akhirah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad. Mnakwenda package moja wewe na wazee wako. Unajua kwa nini? Siku ya Kiyama nasabu zinakatika. Al-yawma la ansaba lahum bainahum. Siku ya Kiyama hakuna nasabu. Hakuna nasabu. Mimi mtoto wa yule pale, baba yake mzaa mama, mzaa nani yule, yule ndio mjomba wangu mimi. Ile hamna kule. Zinakatika. Sasa zitengeneze zile nasabu, kwa sababu mwenyewe kasema yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi. Kwa nini? Likulli mri'in yawma idhin sha'nu, likulli mri'in, kila mtu siku hiyo ana jambo linamhusu yeye.
Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun, kila mmoja ana jambo linamhusu. Naanza kujipa mazoezi ya kushughulikia yanayokuhusu sasa hivi. Nacheka kimbea, maana mnapenda kujishughulisha na yasiyowahusu. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun, kila mtu miongoni mwao siku hiyo ana jambo linamhusu, ana jambo lake. Sasa anzia sasa kushughulika na majambo yako. Unaacha kushughulika na majambo yako, unashughulika na majambo ya watu. Kuanzia asubuhi katika kibaraza chako cha kahawa ni kusema watu tu, fulani yule, fulani yule bwana, mwingine, wewe yule. Bwana, hakuhusu tena. Nikwambieni, yanayokuhusu ni mengi kuliko yasiyokuhusu. Mengi sana yanakuhusu. Shughulika na mengi yako kuliko machache ya watu. Wala taziru waziratun wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu. Aya hiyo, kila mtu tumemlazimisha zigo lake katika shingo yake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, labda wale waliokufa hali ya kuwa watoto wadogo au wendawazimu, hawa ndio kullu haiwakuti. Sasa shauri yako unayosema kullu bid'atin dalala inakusanya kullu zote, uelewi, unatuchelewesha. Hapa Mungu anasema wa kulla insani, kila mtu. Mtoto mdogo anaingia mwehu. Sasa kama kullu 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 kullu, haya shauri yako, unajichelewesha. Kula insani hii mtoto haingii, kwani mtoto sio mtu? Mwendawazimu haingii, kwani sio mtu? Sasa kullu imefanya kazi gani? Unadanganya kwamba kullu kullu bid'atin. Basi wataka kuniradi huko. Ruksa. Ruksa ila ruksa kuniradiwa, Ndio nishasema mwendawazimu haingii katika kullu na mtoto mdogo haingii katika kullu. Mimi nazungumzia wewe mwenye akili timamu ulishobalege, kullu hii ndio yako. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu tumemlazimisha zigo lake katika shingo. Sasa akija kule, wanukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Wanukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu, kitaban yalqahu manshura, tunamtolea kitabu chake siku ya Kiyama, kitabu anakikuta kisha funguliwa kurasa. Upate tabu ya wewe, hebu tuangalie ukurasa, kurasa zote ziko wazi. Hapa niliiba hapa, mama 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 mama, hii hapa nilikonyeza, angalia hapa ninavyomroga, angalia hapa navyo, yani wanukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu. Alafu inakuja amri, iqra kitabaka, soma kitabu chako, sio kitabahu kwa yule uliyejishughulisha naye. Ikra, sio ikra kitabahu, soma kitabu chako mwenyewe. Kafa binafsika lyauma alaika hasiba, inakutosha mwenyewe kitabu hiki kukufanyia mahesabu. Wewe mwenyewe ndio muhasibu siku hiyo, unaanza kuhesabu, ngoja wale wanawake wale, ha? Mbona huko kuna 80? Ulikuwa unajikusanyia tu 86 hapo. Makabila yote umepita. Makonde unaye, Mzaramu kama mimi umechukua, Mwarabu mimi na mmoja huko ngozi ya Mtume naye kaandikwa. Wanukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka. Ndio Mungu anasema man ihtada fa innama yahtadi, mwenye kuongoka anajiongokea mwenyewe, haimuongokei yule aliyomsema katika kibaraza cha kahawa kwa Alhabibi. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu. Alafu mbele wala taziru waziratun, haichukui nafsi dhambi za mtu mwingine. Twendeni tukajishughulikia tukasema. Tunasema kama kiongozi, kila mtu akitoka hapa akisimame ajikuta anasimama peke yake, ana mengi ambayo kwamba yanamhusu kuliko yale machache ya watu ambayo yasiyohusu.
Kuhusu ukitaka wewe kuongea na mtu mnasihi, adinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Nenda kamnasihi mwenzio, unavyofanya sivyo, hivi sivyo. Sio tena ndio unaanza kuchafuka na siku hizi kupitia katika hizi nini zinaitwaje, social media, unatukana humu, wewe unakuwa bingwa wa comment za matusi. Kuhusu jiwekee comment wewe mwenyewe, comment zako zinakuhusu. Ukikaa pembeni, kakae na kitabu chako, hebu jitengezee comment za nafsi yako, uzione zilivyokuwa zilizokuzidi. Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe vitabu vyetu kwa namna ambayo itamridhi, Kwa sababu namalizia kwa kusema haya maisha tunaishi duniani ni mafupi sana, mafupi. Ndio Mungu katuleta huku ili apate kututahini, sawa? Huu ni mtihani ili atujui nani mwema nani si mwema. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata hapo liyabiluwakum ayyukum. Mungu ameumba kifo na uhai liyabiluwakum ayyukum, ili apate kumjua katika nyinyi nani mwema. Unaona, asemi nani muovu, kwa sababu wote ni waovu. Sasa nataka tuchomoke katika uovu twende katika wema. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartaqi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akhirna birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bikitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurur, alima sirri wa akhfa, mustajib da'a. Rabbi rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilat. Ahsantum. Kesho.